Lakini pia nyinyi wamama ambao mpo hapa ambao kweli mna watoto wa hivyo, tusaidieni pia kutoa elimu kwa wananchi kwamba mbona nyie mmeweza, mbona nyie mnaishi nao, watoto wanaendelea vizuri, si ndio? Kama hivi tunaona wana afya njema, si ndio? Kwa mkimkuta mama labda anakuwa analalamika amebahatika kupata mtoto kama huyo, tunaomba muendelee kuipa jamii elimu na kumuelimisha yule mama wasiwe na hizo imani potofu ambazo wanazo kwamba nimezaa mtoto ambaye si ni kituko au ni mtoto ambaye sio mtoto anayetakiwa. Lakini pia waandishi wa habari, naomba hiki kitu mkichukulie serious. Jamii bado haina uelewa kabisa kwa hili swala la kuzaa mtoto mwenye kichwa kikubwa au mgongo wazi. Jamii haijui kabisa. Yaani ukipita huku chini hawaelewi. Yaani mtu anakuwa analalamika, anakuwa anaona kama ni amepata balaa. Lakini cha muhimu ni swala la lishe. Kwamba wakati unapata ujauzito, jitahidi sana kutumia vile vidonge vyenye nini? Folic acid, vile vidonge vyenye madini ya chuma, kwamba tule. Kwa hiyo mimi kama mganga mkuu wa mkoa anayemwakilisha mganga mkuu wa mkoa, nitajitahidi sana kwenye vituo vyetu vya mkoa wa Dar es Salaam tuhakikishe zile dawa za folic acid zinakuwepo kwenye vituo na wamama wapewe kulingana inavyo na nini inavyotakiwa. Lakini na nyie wamama mnavyopewa zile folic acid kwamba mkanywe, mna ile kusema kwamba zinanuka vibaya, mna ile kusema kwamba hazina ladha, mnapewa afu mkifika nyumbani mnatupa. Kwa hiyo tueleweshane kwamba hizi dawa ni muhimu sana kutumia, kwa sababu tumeangalia kwa research hizi zilizofanyika, zile dawa zinasaidia sana kumtoa mtoto akiwa yuko nini, yuko kamili. Kwa hiyo tuendelee kupeana elimu, lakini waandishi wa habari mtusaidie sana kusisitiza hili swala. Kingine ni vyakula, lishe bora. Sawa, unaweza ukawa pia hutumii hizo folic acid, lakini ukawa unakula dagaa sana, samaki, tumeelewana, vile vyakula ambavyo vinaleta nini? Madini. Lakini sasa huku unakula folic, huku kula yale madini, vyakula vyenye madini, ili uweze kumtengeneza mtoto akiwa tumboni na uzae mtoto ambaye ana virutubisho vinavyotakiwa. Kwa hiyo naomba sana elimu ifike kwa jamii. Hiki si kitu, kwa sababu unakuta wengi wanaona, kwa sababu mtoto akishazaliwa mwenye kichwa kikubwa, unakuta anaona mama anaona kama ni tegemezi, baba anakuwa kama yule mtoto anamuona ni wa mama tu. Ndio maana nimewaita nyie ni masuperwoman. Sawa? Bado tena wanaona ni mila potofu, bado tena wanaona kwamba familia kuna ile kwamba eti wenye kuzaa watoto wenye kichwa kikubwa au wenye mgongo wazi ni familia zile maskini. Lakini hapana, ni wote tu, inategemea ulikuwaje wakati umepata nini ujauzito. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu kwenye jamii, tupotoshe hizi mila potofu ambazo zipo kwenye jamii. Tunachotakiwa ni kula vyakula vyenye lishe bora, kutumia hizo folic acid kwa wakati.
Kwa data zangu toka nilivyoanza 2018 mpaka leo, bara ndo tunaongoza kuzaa watoto wa vichwa vikubwa na mgongo wazi. Na mikoa ambayo inaongoza kuzaa watoto wa vichwa vikubwa na mgongo wazi ni mikoa ya Pwani, Pwani yote nikimaanisha kwamba huku Kisarawe, Mkuranga, Bagamoyo, Chalinze, na mkoa wa Morogoro, kuna mkoa wa Dodoma. Hiyo ndo mikoa, na sasa hivi sana sana tunapata tena wengi ambao wanatoka Iringa. Hiyo ni mikoa ambayo inaongoza sana kuzaa watoto wa vichwa vikubwa na mgongo wazi. Na kwa wiki, kwa data ambazo tumezifanya kwa kipindi toka 2018 mpaka leo, Moi tunapokea kwa wiki watoto ambao ni wapya, yani yule ndio amekuja kuanza kliniki, tunapokea watoto kuanzia 5 mpaka 6 ambao ni wapya kabisa, ndio wamekuja kuanza matibabu. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani kwamba ni idadi kubwa sana ya watoto hawa wanaozaliwa na kichwa kubwa na mgongo wazi.
Katika utekelezaji wa mpango jumuishi niliyosema wa miaka mitano 2016 na 20 na 2021, kamati za mikoa zimetengenezwa, kamati za mikoa ambazo zinaitwa kamati za lishe za mikoa ambazo wanasema ni multisectoral, zinaunganisha wadau mbalimbali ili kujadili na kusimamia swala la lishe katika level ya mkoa. Inaitwa Regional Multisectoral Steering Committee on Nutrition. Ipo katika level ya mkoa, lakini hiyo inashuka katika level ya halmashauri.
Na wenyewe wana kamati kama hiyo, hao ndo wanasimamia masuala ya lishe. Na baada ya kuanzishwa hiyo wamewekwa hata watu maafisa lishe. Maafisa lishe katika level hiyo ya ngazi ya mkoa na katika councils, ili waweze kusimamia mambo miongozo ya serikali inayohusiana na masuala ya lishe. Kwa hiyo hao ni katika taasisi za serikali tunazofanya nao kazi. Vile vile tunafanya kazi na viwanda. Tunafanya kazi na viwanda katika ngazi. Mwanzoni tulifanya na viwanda vikubwa, hasa viwanda vya ngano, tumesema vinatakiwa kwa mujibu wa sheria kurutubisha vyakula, viwanda vya mafuta na viwanda vya chumvi. Ingawaje katika chumvi kuna challenge kidogo, kwa sababu ni viwanda vichache vya chumvi kama tunavyosema Nile Salt, ilikuwepo kiwanda kingine kinaitwa Sea Salt hapa Bagamoyo, lakini kuna chumvi zinatengenezwa mashambani. Ukienda huko Tanga, ukaenda kusini huko, ukaenda hata Singida, tuna tatizo kidogo chumvi, wanasema wanachimba chumvi, uwekaji wa madini joto bado ni challenge, na ambapo tunatakiwa tuimize watu wetu wa Tanzania kwa kweli. Nafikiri baadaye kama nitapata nafasi nitajaribu kuonyesha hata angalau logo zinazoonyesha kwamba hiki kitu kimerutubishwa. Kwenye chumvi kuna logo yake ambayo unaweza kuangalia kwenye mfuko, kuna mtoto kama anacheka hivi, inaonyesha kwamba haya yamewekewa madini joto.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki. Kim's Hair, good hair day every day.